Vuta pumzi ndani bibi, zuia. Vuta pumzi, zuia.
Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya inahudumia takriban mikoa 7 ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini, yaani Mbeya, Rukwa, Iringa, Katavi, Njombe, Ruvuma na Songwe. Awali hospitali hii kubwa haikuwa na mashine ya CT scan, hali ambayo iliwalazimu wagonjwa wanaohitaji vipimo vya mashine hiyo kusafiri mpaka hospitali ya Muhimbili ya jijini Dar es Salaam au nje ya nchi. Dr. Godlove Mbwanji ni mkurugenzi wa hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya. Hapa anaelezea umuhimu wa uwepo wa mashine hiyo.
Kwa hiyo kwetu sisi ni mafanikio makubwa sana kwa sababu kwanza, ndio mara ya kwanza kipimo cha CT scan kinapatikana katika hospitali yetu tangu ilipoanzishwa, na hii inatusaidia sana. Kwanza sisi kama hospitali, kwa maana ya wataalamu wetu, kuweza sasa kufanya vipimo vile wanavyohitaji hapa hapa, na kwa hiyo kupata ule ugonjwa unaomsumbua mgonjwa kwa usahihi zaidi, na hivyo kufanya matibabu pia yawe sahihi.
Hii ndiyo hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya. Hiki ni chumba maalum ambacho kimefungwa mashine maalum hii ya CT scan ambayo itakuwa na mchango mkubwa kwa wagonjwa ambao wanapata huduma hii.
Mnachokiona hapa ni mashine ya CT scan aina ya GE, ambayo hii mashine tumeipata katika harakati za hospitali ya Rufaa Kanda ya Nyanda za Juu Kusini kuweza kutoa huduma bora zenye ufanisi zaidi katika magonjwa ambayo yanakabili jamii ya Kitanzania.
Ni siku ya 8 tangu mashine hii ya CT scan ianze kufanya kazi hapa. Baadhi ya wagonjwa wameelezea kufurahishwa kwao huku wakielekeza maombi maalum kwa serikali.
Nashukuru serikali imeleta kwa gharama nafuu kidogo ambayo ni 150,000, lakini ningeomba endelee kutupunguzia sisi watu wa hali ya chini. Kama mimi sina uwezo, sina ndugu.
Watuongeze wataalamu na mashine ziwe mbili, kwa sababu hiyo hospitali ni kubwa ambayo inahudumia watu kutoka sehemu mbalimbali, wengine nje ya mkoa wa Mbeya.
Awali hospitali hii haikuwa na mashine hii, lakini kwa juhudi za serikali ya awamu ya 5 imefunga mashine hiyo ambayo itakuwa na tija kubwa kwa wagonjwa ambao wanapata huduma katika eneo hili. Laudent Simkonda, Star TV, Mbeya.